Panda ndo tulichokivuna siku ya leo. Yeah.
Mlichokipanda ndicho mlichokivuna. Dakika 90 zimetamatika, lakini naona Tabora kubwa hasa ni wanalalamikia lile lilikuwa ni goli halali au si goli halali.
Sisi waamuzi ndio wameona kwamba lile goli alikuingia nyavuni. Maana 95% mpira uingie nyavuni. Na kama uingie nyavuni hawezi kuwa na uhakika moja kwa moja wa kuweka kati. Na ndio maana wamekataa. Yeah, lakini ungekuwa umetikisa nyavu kama sisi, sio mbona umeweka kati. Kwa binafsi lile maana sio goli, lingekuwa goli lingeitwa kati.
Kwa wewe sasa ulivyoshuhudia, lilikuwa ni goli au sio goli? Limevuka mstari au alikuvuka mstari?
Kwa mimi binafsi siwezi kuwa mshahidi kusema kama umevuka mstari au kuvuka, kwa sababu mimi binafsi tukio naliona mara moja. Lakini wao waamuzi nao wameliona vile vile kama nilivyoona mimi. Kwa hiyo mpira haukugusa nyavu, hawezi kuwa na uhakika moja kwa moja kama ni goli. Na ndio maana wamekataa. Lakini magoli yetu sisi maana unaona mipira imetikisa nyavu. Yeah.
Mabadiliko ya kikosi unayatizama vipi? Toka Pep Guardiola mnene, Juma Ramadhani Mgunda amekikamata kikosi kwa zile nafasi ambazo vijana walikuwa hawapewi na namna ambavyo wanapewa nafasi na kile wanachokideliver.
Binafsi Juma Mgunda ni muumini wa vijana. Yeye Bimchika alisema hawa hawafundishiki tena wakubwa, lakini yeye kaja kuwatumia wachezaji ambaye alikuwa ameweka kipolo hawatumiki kabisa. Kwa hiyo Mgunda sasa hivi anatumia vipolo na hao ndio ambao wanampa matokeo sasa hivi. Hii mechi ya pili anapata matokeo ya ushindi. Ya kule ametoa sare, lakini mechi ya tatu anaenda kushinda kwenye mechi mbili ndani ya mechi tatu.
Kibarua kinachofuata ni dhidi ya wanarambaramba hawa Azam na dimba ni Benjamin Mkapa. Vipi umejiandaa vipi kukabiliana na Azam Football Club? Wale ambao mlikutana nao katika dimba la CCM Kirumba, haikuwa rahisi kupokonya alama tatu, mkaondoka na alama moja. Zanzibari mkafanikiwa kuwafunga na kubeba kombe la Muungano. Hii ni ligi kuu, wao wanaitaka nafasi ya pili na Simba Sports wanadai kuwa nafasi ya pili ni ya kwao. Unatazama vipi huo mchezo unaofuata?
Ya mimi nikwambie tu kwamba wana lambalamba kwanza watu samee kidogo kwa sababu tuna jambo letu. Tuna jambo la nafasi ya pili, lakini bado kuna jambo lipo FIFA huko. Tunalisikilizia muda wote, linaweza buyu likabutuka hapo. Kwa hiyo nafasi ya pili tunahitaji, lakini jambo lililo huko pia linawezekana likatufanya sisi tukawe mabingwa msimu huu.
Jambo gani? Lipi hilo la FIFA?
Kuna barua iko FIFA kule. Imekuja hapa watu wanaificha ficha. Waandishi wengi hamuizungumzi, imefichwa, lakini tunajua kwamba wale ni waumini kwenye soka. Hawanaga ujanja ujanja, hawana siasa kwenye soka. Kwa hiyo mwisho wa picha watatoa majibu nini kinaendelea. Sisi hatuzungumzi sana.
Barua inahusiana na nini hapa?
Kuna mchezaji inaonekana vidhibitisho vyake vya usajili haviko sahihi. Usajili wake haujakamilika.
Wa Simba?
Sio wa Simba, wa upande wa pili huko ambaye wenyewe sasa hivi wanajiita wananchi. Wanajiita wananchi. Kuna barua wameletewa, maana majibu yake mpaka sasa hatujayapata. Na pia kuna jambo lingine limekuja kwamba la mchezaji wao atakuwa amlipe bwana Kambole. Kwa hiyo wana kesi hizi mbili kule FIFA. Kwa hiyo sisi tunasubiri kesi moja ile kulipana watajuana. Ili moja hii ndio tunasubiri sisi ambaye inaweza ikawa favor kwetu.
Ndoto unazoziota unadhani zinaweza zikatimia kwa namna ambavyo mafikirio yako yalivyo?
Kutimia inawezekana kwa sababu barua ya FIFA sikuandika mimi. Na maana watu wa FIFA wamekaa wameangalia huyu mtu hawamuoni kule kwenye TMS. Inakuwaje usajili wake mbona unaonekana wakijanja janja? Huku alikotoka waone katoka timu gani na mauzo alikuwaje? Kwa hiyo inaonekana kuna ujanja ndani yake. Kwa hiyo mwisho wa picha muda wowote majibu yatapatikana. Wenyewe wanajifanya wanaficha ficha ila majibu yatapatikana. Kwa hiyo sisi binafsi focus yetu kuangalia nafasi ya pili. Azamu tulikutana nao msimu uliopita mechi tatu. Wakatufunga mechi mbili, tukasare mechi moja na maana waliwini msimu uliopita. Lakini msimu huu tushakutana mechi mbili. Tumewafunga kule kwenye Muungano Cup, lakini tulitoka sare pale Mwanza kwenye mechi ya ligi kuu. Naamini mechi inayofuata Azamu watatusamehe.
Mnandi, unatafuta ubingwa kwa njia ya shortcut, ndicho unachokifanya kwa hivi sasa.
Siwezi kutafuta ubingwa kwa njia ya shortcut. Na maana wewe kama unamchezesha mtu kwa forgery, kaa ukijua lazima kitakuadhibu tu. Sababu sisi binafsi hakuna kesi yote tuletewa kutoka FIFA mpaka sasa hizi.
Mlikuwa mkimzungumza Pacome, pengine labda ile taarifa ilikuwa inamuhusu, lakini ameonekana uwanjani na amecheza. Katika zile taarifa ambazo mlikuwa mnahisi bado hamjampata yule ambaye anadhaniwa kuwa taarifa zake hazijawafikia shirikisho la mpira duniani FIFA, na ndio maana wakapewa taarifa hiyo.
Wao wametoa taarifa kuna mchezaji, lakini kwenye ile barua yao kuainisha ni mchezaji gani. Lakini TFF wanatambua na wao wenyewe waliotoa ile barua wanatambua kwamba ni mchezaji gani ambaye hajakamilisha usajili. Sisi tunasubiri mahakama kule ya michezo kasi. Watatoa majibu.
Wewe mchezaji huyo umeshamtambua?
Siwezi kumtambua kwa sababu mimi sio ninaandika barua. Hizo zinakuwa tetesi. Mara Pacome mara nani, itajulikana siku ya siku bwana. Bwana ni huyu hapa. Sisi tunachukua pointi zetu tunaenda kuwa mabingwa hapa. Alafu sasa hizi wanachukuliwa na hicho kimbunga sasa hizi kinachoitwa si Hidaya kitawapeleka Angola mpaka Mtwara huko.
Bana, inawakumba wana.
Yeah. Hidaya lazima iwakumbe, na ikiwakumba watakufa watu wengi, sio kuzimia tu. Sababu sasa hizi wanajamii washakuwa mabingwa. Lakini naamini hilo jambo kwa sababu FIFA wako hapa wamenyooka. Sio TFF iliyosema kwamba tunajuana. Kule hakuna kujuana kule. Kwa hiyo jibu likitoka kule limenyooka, maana moja kwa moja wanaenda kushuka daraja. Sasa wakishuka daraja watakuwa wapi hao? Tunaonea huruma sana.
Kwenye hicho unachokizungumza unadhani kuna wanasimba Kiasi gani ambao wanaungana mkono na wewe
Wana Simba wako wengi sana, kwamba 100% wapo.
wanaosubiri taarifa kutoka FIFA?
Wako wengi sana wanasubiri hilo jambo, kwa sababu viongozi wa hivi vilabu 15 barua ilivyokuja wamekaa kimya, hawazungumzi chochote. Naamini wanaamini kwamba wale walioleta ile barua wanajitambua, wanajua ni kosa gani walilofanya. Swala la usajili linajulikana. Ukifanya forgery FIFA wanakushusha. Walishashusha Juventus. Sasa waishindwe hii timu ambayo iko huku kabisa ufukweni haijulikani. Hiyo utaisikia tu, iko huko na hicho kimbunga ninachokwambia.
Wenyewe wanafurahia zaidi kwa hivi sasa idadi ya mabao ya mshambuliaji wao yanazidi kuongezeka. Vipi kwa upande wa Simba Sports?
Wawe waache waendelee kufurahia kwa sababu wao mafanikio yao asilimia kubwa yako Tanzania bara. Hata visiwani pia hakuna walikozidi. Wao wametuzidi hapa ndani tu. Kwa wao mafanikio yao yako hapa tu. Wao kama samaki, ukimtoa hapa hawezi kuishi mchikavu. Lakini mimi ukinitoa hapa naweza kwenda kuishi bara lolote lile.
Vipi, utamani kuwa na mshambuliaji kama Joseph Guede?
Joseph Guede, yani yule kama gunia la chumvi, ni mchezaji wa kawaida sana. Yule pale anasafiria mizizi tu. Hamna mchezaji mle. Yaani uniambie kabisa Joseph Guede, sasa mchezaji yule anaanza kuchezea Simba? Yaani yule anaanza kuchezea Simba. Bora huyu Kobla na ana speed, lakini unamuona kabisa movement zake akiwa kwenye eneo la goli. Lakini sio huyo unamtajia. Huyo hastahili kuchezea Simba.
Astahili kuchezea Simba Sports?
Wachezaji wale wapo hapo Kigamboni wapo, ukienda Kibada unawakuta, Mnazi Mmoja pale wapo kibao. Hata hapa Chamazi wapo pia. Sasa leo ni mchukue mchezaji Kigamboni aje kucheza Simba? Wale watu wa kupigana wale, watu wa mieleka, tumlete Simba? Sisi hatuchezi mieleka bwana.
Wapo wana Simba ambao wanatamani kuwa naye yule Joseph Guede.
Hao sio wana Simba, hao watakuwa wao kivula vumbi hao. Lakini sio Simba.
We mpaka hivi sasa hakuna mchezaji ambaye ni shauku yako kumuona ndani ya kikosi cha Simba Sports kwa msimu ujao?
Kutoka kwa upande wa pili huko, mchezaji mmoja tu, Aziz Ki.
Nani?
Basi ambaye ni mchezaji alikuwa kwenye ndoto zetu, lakini mwisho wa siku viongozi wetu wakalemaa, wakamchukua upande wa pili. Huyo ndio mchezaji naweza nikamzungumzia.
Guede hakutishi kwa lolote.
Sasa Guede mchezaji, Guede kachukuliwa kwa shilingi 50,000. Guede yule amechukuliwa kwa shilingi 50,000, wamemkuta anafua nguo za watoto kule. Yule mchezaji. Ile si kama gunia la 10. Sasa hata Pacome kaja hapo kwa 100,000 tu. Mwisho wa siku akamwacha akajifuafua kule Coco Beach, kaanza kuonekana sasa hizi ndio mfalme wao. Sasa wachezaji wale waga tununui. Tunaenda kuchukua mchezaji ambaye tayari anacheza kila siku.
Haya, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Namna wanavyojituma tofauti na kipindi kile ambavyo tulikuwa tunacheza. This time tunaona kabisa kweli timu yetu inaenda, ina struggle, inatafuta matokeo na sisi tunapata. Tangu wamekuja Mgunda unaona boli inatembea watu tunaua mbili mbili sasa hivi.
Kwa hiyo Mgunda apewe timu.
Sasa unataka apewe mara ngapi? Wewe unataka apewe mara ngapi? Hapo ndo wanuma numa. Wewe umetumwa.
Si walisema anapewa kwa muda afu mchakato unafanyaje?
Walisema kina nani?
Kwenye barua iliyotoka.
Wapi?
Taarifa.
Mimi nimekaa na tajiri tumezungumza.
Taarifa ilitoka hivyo.
Tajiri anasemaje?
Pofaulo limenitoka. Pofaulo limenitoka. Niulizeni swali lingine.
Tajiri anasemaje?
Tajiri anasemaje?
Ah, achana nayo mama. Nyinyi mmetumwa, niulizeni swali lingine.
Atupe hizo za tajiri bwana.
Nimesikia kuna watu wanasema goli.
Goli lile ndio anasema.
Umeona wewe na mimi tulikuwa uwanjani. Huyu Yanga huyu.
Tumeona kwenye VAR.
Wewe Yanga.
Tumeona kwenye VAR ya Instagram.
VAR wapi bwana? Limeishia mapajani, Pofaulo limeishia kwenye mstari, alijaingia bwana. Goli lazima nyavu itikisike. Limeishia wapi hujasikia usijue ufahamu.
Bwana, lile goli limenikumbusha kama lile walilokataliwa Yanga lile na Mamelodi.
Sasa Yanga bwana, tunazungumzia Simba timu kubwa bwana, ustatie vibwambwala. Simba timu kubwa. Goli sheria lazima liingie. Wewe ni mtu mzima, una watoto wangapi? Lingeishia nje. Kwa hiyo goli lazima livuke mstari. Si umenielewa? Umeona magoli tulofunga sisi yote nyavu zimetikisika.
Kwa hiyo hajatikisa nyavu.
Yale ndo magoli. Eh?
Hajatikisa.
Hajatikisa nyavu. Nyavu sheria lazima goli litikisike. Hiyo ni sheria namba 21 ya kifungu cha pili A na B.
Bana Laxi. Wenzenu sasa hivi wanahesabu mechi kadhaa watangaze ubingwa. Hii haiwatii pressure.
Marimbukeni, marimbukeni. Sisi tushazoea masuala ya ubingwa ubingwa.
Mara tatu, mara tatu.
Alafu msimu huu hatujataka tu.
Mara tatu malimbukeni.
Alafu wakasema mara ya 30 kwenye ligi kuu, yani wana
Hatujataka tu sisi. Bwana wewe anaelia mwishoni ndo anaelia sana, lakini kiufupi ni kwamba sisi hatujalitaka ili kombe. Sio, umenielewa? Sasa hivi tunapiga mark time.
Nyie makubwa makubwa kama muungano hivi.
Muungano kombe lile tumeenda kushiriki kwa sababu ni utaratibu. Sisi tuna focus vitu vingine sasa hivi. Yaani mimi shabiki wa Simba nimevaa jezi ya 50,000 afu nije kusifia muungano sijui nini. Sisi subiri msimu ujao. Tajiri kanihakikishia.
kwamba
Na kesho kesho kutwa tunakuwa na imenitoka. Kwa hiyo tajiri kanihakikishia msimu ujao tunachukua tena sisi zaidi ya mara 5. Yaani nakuhakikishia na kupromise kuanzia msimu ujao tunachukua sisi zaidi ya mara 5.
kuanzia msimu ujao.
Kwa sababu wao sasa hivi wamefanya figisu figisu nyingi, hapo ukiangalia na majeruhi yametukosti, panga pangua za makocha na vitu kama hivyo ndio vimetupelekea tumeishi maisha magumu.